Haji Manara ameamua kumshambulia msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, na hii ni baada ya Ahmed kuongea kwamba wasemaji wa Yanga wameungana, wako wengi sana, wameajiri mpaka machawa ili waweze kumwataki yeye. Akasema pia elimu zao ndogo na vitu kama hivyo. Sasa Haji aliamua kuingia live kwenye peji yake ya Instagram na kuongea haya.
Tena ikiwa special school na division 1 ya 0.7 kutoka Chimala Sekondari, shule ya jumuiya ya wazazi. Record zipo. Wako waandishi nilisafiri nao miaka mitatu nyuma wa Global, kina Irene, walikuwa hawajui hiyo historia. Walipofika nao pale Chimala wakawa shock. Kumbe Haji ulipata division 1 brother ya 0.7. Nikamwambia mbona hujawahi kusema? Nikamwambia why niseme? Sasa huyu msemaji wa Simba anaposema nilipata divisions, nimefeli form 4, ni kituko. Afu NECTA sipo. Yaani unasemaje vitu vya kijinga? Mimi na 1 ya 0.7 ya form 4. Yeye familia yake nzima hajapata. Toka wameumbwa hawajawahi kupata division 1 ya 0.7. Sio form failure ya form 4. 1 ya 0.7 narudia. Ndio nilipeleka Mzumbe, na nikaenda kutoka hapo nikaenda kufanya Mascom Cape Town. Sio kwamba nimekaa tu, mimi sijasoma, sitaki kuvilaumu hivi vyuo, lakini sijasoma vyuo vyenu hivi. She, mimi nimeingia Mzumbe na 1 ya 0.7. Alafu wengine sisi unajua tu ni watu, yaani wewe hoja ilikuwa ni kwamba wewe umwadharau wachezaji wa Simba, umwatukana wachezaji wa Simba hadharani. Jibu hoja, unazungumzia form 4 za watu. Kwa mfano mimi form 4 failure, wewe unaniweza? Ah, mimi form 4 failure. Wewe uko wapi sasa hivi? Mbona sisi tunajua mambo yako, umebaka watu, mbona hatujawahi kusema? Tunakaa kimya. Acheni kuzungumzia. Watu wamejenga hoja kukuelimisha. Acha kudharau wachezaji wako. Jibu hoja. Oh, form 4 failure. Sasa mimi utaniweza? Oh, ushawahi kupata division 3 huna. Division 3 hujawahi kupata. Unaambia mimi form 4 failure. Alafu katika uhalisia Ali ni creative kweli. Ni creative. Alafu anaongea kwa confidence, anaweza kujieleza vizuri. Huyo mwingine anaongea kama anasoma habari, unajua, na kipua kidogo unakiweka. Sisi mbona hatusemi? Tunakuacha. Yaani wewe umwezi hata roho, maana sio level yangu mimi. Mimi ni kitu kingine katika usemaji. Yaani level ya Ali tu. Ali na msemaji wa Simba ni mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi, baina samawati wal ardh. Huyu anaongea kama anasoma taarifa habari kama kina Juma Ngondae, huyu mwingine anaongea kama media officer. Utamweza wapi shekhe?
So alichokiandika Ahmed Ally siku tatu zilizopita kabla ya kuja kujibiwa leo na Haji Manara kwenye peji yake ya Instagram, aliandika tu, kwenye sanaa ya mawasiliano hakuna katika nyie ananiweza, anaweza kunifikia hata robo. Ndio maana nyie mkaajiriwa 10 kwenye idara moja, mie niko peke yangu, na bado mabosi wenu wakanunua machawa wengi kwa ajili ya kuwasaidia nyie kazi. Kusema wachezaji wetu wanatakiwa kuboresha viwango vyao ni kuwachonganisha na mashabiki, kwani mashabiki hawakuona kama tumecheza chini ya kiwango. Mimi ndo msemaji wa Simba, natakiwa kusema mazuri na madhaifu yetu ambayo yanaonekana hadharani. Nimeeleza madhaifu yetu na kuwaahidi wana Simba kuwa tunakwenda kufanya maboresho kipindi hiki ligi imesimama. Yaani nimeeleza tatizo na suluhu yake. Wana Simba wameridhika na ukweli huo na sasa wanasubiri utekelezaji wa maboresho. Sisi kuelezana ukweli, nyie mnaumia nini? Mnataka tusiambiane ukweli, tucheze chini ya kiwango kwa maslahi ya nani? Kwenye kusifia nitasifia sana, tena kwenye eneo hilo hakuna anayeniweza kwenye dunia hii, lakini ikiwa tofauti natakiwa niseme vile vile. Wapo wanaosema kama kiongozi natakiwa nizungumze ndani, sio public. Wapo sahihi. Inayokwenda kuzungumza kwenye vikao vya ndani ni yale mazito na makubwa, lakini kukumbushana kuboresha kiwango ni jepesi mno, linafanywa hadharani. Nyie bado wachanga sana kunielekeza gwiji. Sasa hiki ndicho kimesababisha Haji Manara aingie live kwenye peji yake ya Instagram na kuongea hayo ambayo umeyasikia. Niambie una mtazamo gani kwenye sehemu ya comment hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.